DW Kinagaubaga.
Karibu msikilizaji kwenye wasaa wetu huu wa Kinagaubaga kutoka hapa Deutsche Welle. Mimi naitwa Mohamed Khelef na tunaelekea visiwani Zanzibar na tunazungumza na mwanasiasa mwandamizi tuseme, Bwana Ismail Jussa ambaye katika siku za karibuni baada ya takribani miezi 6 ya kutokuwepo katika siasa amerudi Ismail Jussa katika siasa za majukwaani. Tunazungumzia kuhusu kurudi kwake na mustakabali wa siasa visiwani Zanzibar. Karibu sana Ismail Jussa.
Asante sana Mohamed, wallahi naona furaha sana katika moyo wangu kurudi tena hata kuzungumza na wewe kwa njia hizi baada ya muda mrefu kutoonekana, si majukwani tu, lakini hata katika mitandao na katika mahojiano kama haya.
Tumekuona katika mitandao ya kijamii katika siasa hizi za waziwazi. Swala la mwanzo ambalo linakuja kwa vichwa vya watu wengi ni kwamba je, ni mwendelezo au ni mwanzo mpya?
Ya akhi Mohamed, kwa sisi ambao tumejitambulisha kama wanaharakati wa kuipigania Zanzibar, kwetu sisi hapajapata kuwa na mwanzo mpya. Ni hatua nyingi tunazopitia, lakini ni mwendelezo wa kile kile ambacho tulikianza. Kwangu mimi naweza kusema takriban miaka 32 sasa tangu nimejiingiza katika harakati hizi. Nikikumbuka nimejiingiza kuanzia mwaka 1989, wakati ule kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu Maalim Seif Sharif Hamad akiwa yuko gerezani. Na tangu wakati ule tunaona kwamba struggle au harakati hizi zinahusu kurejeshea Zanzibar hadhi, haiba na heshima yake kama nchi miongoni mwa nchi katika dunia hizi ambayo itakuwa na mamlaka yake kamili. Kwa hivyo kila hatua pamoja na misukosuko tunayopitia, tunaona sisi ni katika safari ile ile. Kwa hivyo kujibu swala lako, sichukulii kwamba ni mwanzo mpya, nachukulia kwamba nimerudi kuendeleza kile ambacho tulikianza na mzee wetu miaka mingi iliyopita.
Vyema, umetaja kuhusu mzee wenu kwa maana Maalim Seif Sharif Hamad. Umerudi Ismail katika siasa, mzee wako hayupo tena. Unajihisi kwamba umerudi katika ulimwengu mpya angalau katika nafasi hiyo, kwamba yule ambaye ulimwangalia kama kiongozi wako hayupo tena kukuongoza njia?
Katika hilo ni uko sahihi, nakubaliana na wewe kwamba bila shaka kurudi katika majukwaa au vilinge vya siasa huku akiwa mlezi wetu, mwalimu wetu, mtu ambaye ametufundisha na kutukuza kwa mengi katika uwanja huu wa siasa akiwa hayupo, basi bila shaka hisia zake ni tofauti. Na hili nimekuwa nalo siku nyingi. Kwa hakika nitakupa siri, siku moja nilipoanza kunyanyuka na kutembea nililia sana, kwa sababu nilikuwa nasema natamani kwamba Maalim angesimama akashuhudia kuniona nikiwa nimesimama na natembea tena. Kwa hivyo, na ile juzi nilikuwa vile vile very emotional. Nafikiri hata sasa hivi nashuhudia, huwezi kukwepa kwa emotional, lakini kwetu sisi tunaona njia nyingine ya kumwenzi Maalim basi ni kuendeleza kile ambacho alituachia.
Naam. Umezungumzia kuhusu kuendeleza ambacho aliwachieni, kwa maana na hapo umerudia katika jibu la kwanza ni kwamba ni kile ambacho mnakihesabu nyinyi kwamba ni ukombozi na ni uhuru wa Zanzibar. Kwa mipaka gani mnapozungumzia ukombozi na uhuru mnamaanisha katika muktadha ambapo mnajua vizuri kwamba mpo katika nchi ambayo zaidi ya nusu karne sasa ipo katika kinachoitwa ni muungano? Nini maana ya fasili yenu nyinyi sasa ya uhuru na ukombozi wa Zanzibar?
Bahati nzuri hichi tumekuwa tukikieleza kwa ufasaha, na niseme kwamba nimeguswa mno na jinsi ambavyo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ambaye ameeleza kwa ufasaha mkubwa sana hili kwamba sisi tunachopigania ni kuipigania watan, kupigania nchi yetu, na kwamba dunia ijue kwamba sisi tuna kwetu kama ambavyo watu wengine wana nchi zao. Kiasi gani tunaliingiza katika muktadha wa siasa za sasa ambavyo tunaambiwa tumo na Jamhuri ya Muungano, nadhani haijapata kujificha. Maalim mwenyewe Mungu amrahamu siku zote hakupata kulificha juu ya majukwaa, Na sisi ambao tulikuwa wasaidizi wake siku zote tumefuata mwendo huo.
Sasa mahususi kabisa panapohusika muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa ambao mnao nyinyi mkiwa ni washirika wadogo katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, mshirika mkubwa kwa maana ya Chama cha Mapinduzi hayupo katika siasa ambazo nyinyi mnazo za Zanzibar iliyo huru, Zanzibar yenye hadhi tofauti na ambayo nayo hivi sasa. Kwa mfano, hamuoni kwamba ndoto yenu hii mlionayo au mnayoishi nayo ni kama vile kwamba ni ndoto ilibakia kwamba ya kuelea hewani tu, kwa sababu haiwezi kuwa kweli ndani ya misingi ambayo mnaishi nayo ya umoja huu wa kitaifa na muundo wa serikali?
Mohamed, historia ni shahidi kwamba hakuna harakati ambazo, hasa harakati za kupigania nchi na haki, ambazo huwa zinachukua muda mfupi, na tuna mifano mingi sana katika dunia yetu. Tunamopita sisi, wamepita wengi katika mataifa na jamii mbalimbali duniani, na sidhani kama limerejesha nyuma. Nafikiri mfano hai tunaona ndugu zetu wa Palestina ambao kwa miaka unaweza kusema takriban 70 sasa wamekuwa wakipigania nchi yao na haki zao, na wanapata madhila kuliko tunayopata sisi, na hawajawahi kurudi nyuma. Kwa hivyo na sisi kwanza hilo hatukatishi tamaa, lakini kusema kwamba labda kwa sababu ya kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa tukiwa na washirika ambao hawaamini katika tunayoamini sisi, kwanza sisi tunaamini kwamba binadamu yoyote ana nafasi ya kusikiliza maoni na akayazingatia. Akiwa atayakubali au asiyakubali ni juu yake mwenyewe. Sisi tuendelea kutoa maoni. Hata wakati ule tuliposimamia suala la muungano wa mkataba katika mjadala wa katiba, tulikuwa katika serikali ya umoja wa kitaifa pia, lakini hatukuona dhiki kusimama katika msimamo ambao tunauamini. Wengine wakiwa naamini vingine, Wazanzibari wenyewe watawahukumu kama wanasimamia maslahi yao au wapo kwa kujisimamia wao wenyewe.
Tuje sasa kuhusu chama chako cha ACT Wazalendo ambacho ndicho sasa kinabeba hii dhamira ambayo mnayo, kinabeba haya mnayoyaona kwamba ni matumaini yenu ya kuendelea na mapambano ambayo mnayo kwa miaka nenda miaka rudi hivi sasa. Je, mlivyo ndani ya chama hiki kipya, mwajihisi kwamba mna matayarisho ya kiasi gani kwenda na dhamira yenu? Mna wasiwasi na uongozi mpya ambao upo?
Hapana, hatuna wasiwasi wowote, na kuliko chochote tunaziamini zaidi dhamira zetu, na tunawaamini Wazanzibari kwamba wao na sisi tuko pamoja katika dhamira hii. Na niseme katika chama hakuna dalili yoyote ya kuwepo labda tofauti au sintofahamu ya aina yoyote. Viongozi wetu kwa maana kitaifa, kwa maana viongozi wanaounda chama, uongozi wa chama hichi kutoka Zanzibar na upande wa Tanganyika ambao kwa pamoja tunaunda chama kitaifa, tuko kitu kimoja, na viongozi ambao tuko Zanzibar, nadhani kama vile kifo cha Maalim Seif kimetufanya kitupe ari ya kushikana zaidi, tukiamini kwamba hiyo ndio njia pekee kama nilivyosema pale mwanzo ya kumuenzi mzee wetu na kiongozi aliotuchukua sote katika pahala pamoja hapa tulipo.
Naam, swala la mwisho kabisa Bwana Ismail Jussa, nini tathmini yako kuhusu utendaji kazi wa serikali ya umoja wa kitaifa ambao nyinyi ni sehemu yake?
Kwa kuwasikiliza wenzetu watatu ambao wamo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud, waziri wa afya Mheshimiwa Nasr Ahmed Mazrui na waziri wa biashara na viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaban, ni kwamba wao wanaona kwamba tunakwenda vizuri na kwamba spirit ya kufanya kazi pamoja iko vizuri. Na utakumbuka hata mzee wetu marehemu Maalim Seif kabla hakufariki, katika kauli zake za mwisho mwisho kabla hakuugua, alisema mwenyewe akilinganisha hali ilivyokuwa katika serikali ya umoja wa kitaifa wakati ule na serikali ya umoja wa kitaifa wakati huu, na akimpa imani yake Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa jinsi ambavyo amekuwa akiendesha. Lakini tunachosema imani huzaa imani, ni jukumu lake Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi na wenzake kuijenga imani hii na kuendeleza.
Asante sana kabisa Bwana Ismail Jussa, mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo, upate nafasi kuzungumza nasi hapa kwenye Kinagaubaga. Tunashukuru sana kabisa.
Asante Mohamed, na mimi nashukuru na nimefarijika sana kuzungumza na nyinyi.
Asante sana kabisa mpenzi msikilizaji, jina langu ni Mohamed Khelef. Tunakushukuru kuungana nasi tangu mwanzo mpaka mwisho, na kwa heri hadi mara nyingine.